Alafu unaona familia isikilizani, kuna kukosana, kuna kukosa kazi, kizazi ya kisomi, watoto ni wachokozi, bangi inaingia kwa familia, maroho, yani ni mateso, ni yale mababu, yale maroho. Wakati inaamuka na inaitisha na inanena, inaweza ikanena kupitia kwa mfu mmoja wao, anakuja tu kwa familia na anasema ninataka hii na hii na hii na hii. Ama wewe uliona ule mtu alikuwa anafungua funguo zilikuwa za nini? Haujui, lakini wewe unasema uliona kwamba anasumbua wengine, na wewe ukamshika ukatandika. Ulichapa ule mtu kweli, na ule mtu alikasirika na akaitwa huko na akaenda akakula makaburini, ametulia huko na mifupa nyingine. Wanafanya nini? Wameshapanga vile wanafaa kuchipuka na wachipuke kwa urahisi. Itainuka tu mara moja, alafu itatoka kama volcano, unaona, itachipuka tu hivi hiyo roho, alafu inamwagika, inamwagika ikipiga. So alikuwa analeta ujumbe na kusikilizwa. Sasa ndio ulikuwa unaona anachoko, unaona wewe ulikuwa unaona anasumbua. Alikuwa na ujumbe lakini hakuna mtu alikuwa anamsikiza. Sasa ukaona ni msumbufu. Sasa ule usumbufu ndio ukashika ule mtu ukamwambia wewe ni nini wewe, ukaanza kutandika ule mtu. Ulichapa roho ndugu yangu, ulichapa roho ambao amekufa. Kama unapiga roho jamani, si wanasema mtu ni roho, sababu wewe si ulikuwa umelala, lakini uliona roho ambayo ni mtu alishakufa na ukaona unapiga roho. Kwa hivyo roho yako ilikuwa inapiga hii roho ambayo ilikufa, sababu ulichapa nani? Ukiambia ulichapa nani ako wapi? Mwanadamu ni roho, roho yako ni ukweli. Wewe roho ulimpiga ule roho ambaye alikufa, ambaye alikuja kama mfu na ulimchapa. Okay, nini nakufanyikia? Hakuna kitu cha kutofanyikia kwa sababu uzuri vile mimi husema ya kwamba jamani, madhabahu ni mazuri, ni mazuri sana. Ndoto kama hiyo ukiota, je, na uende uambie, uende kwa pastor, uende kwa mchungaji, uende kanisa ambao haina nguvu za Mungu, hata uiseme, hata uirudie, hata uombewe, hata ufanyiwe nini, jamani, atakuja tena. Naweza kukuja sasa na hii yako na hiyo kiboko ilikuwa naona yake itakuwa kubwa zaidi, itakuwa ndefu like mara sikia mara tatu ile yako. Unaona ile ulikuwa unamchapa nayo yake atarefusha mara tatu, refu three times. Atakupiga, atakutandika ndugu yangu zaidi. Na sasa hapo utakuwa unachapwa na unapiga kelele na unapiga nduru, na hakuna mtu anaona unapigwa na nani. Hakuna mtu atakusaidia. Yaani unapigwa na mtu mwenye umuoni. Wewe unaona fulani ananipiga na unasema hata kwa jina fulani, wewe unanipiga, wacha kunipiga. Lakini hawa hakuna mtu mwingine kwa nyumba anaona. Si watu wanasema huyu mtu ni wazimu, anachapwa na mapepo. Si watasema hivyo? Mtu anachapwa na mapepo, anaotanga ndoto anachapwa na juu mwenye anamchapa ni nani? Wewe mwenyewe ulianza, yalipokuja wewe uliona msumbufu. Alikuwa na message, alikuwa analeta, anataka kitu kwa hii familia na asikilizwi, asikilizwi sababu kila mtu ameziba masikio yake na kusema kwamba tumeokoka. Ndio wanasema kama wazee wa kitambo walikuwa wanajua madhabahu na walikuwa wanatunza na inafanya kazi hivyo hivyo. Je, leo hii watu wameingia makanisani na makanisa hana nguvu za Mungu ambayo inaweza endeleza hii kitu katika njia za Yesu Kristo, kuinena Kikristo, kuinena kiungu na kuipeleka na kuimaliza kiungu vile ilikuwa inaanzishwa na inakamilishwa ki tradition, si ndio? Ama kimila. Kimila, mila za Ukambani. Wacha niwaambie madhabahu ya Ukambani ni gani? Madhabahu ya Ukambani niliwaambia ni madhabahu ya misitu. Anakana matembo. Hii ndio inatawala Eastern region. Eastern inamaanisha Eastern huwa inakava Ukambani tu na some parts of Embu, Tharaka somewhere. Eastern region. Eastern ndio inatawaliwa na madhabahu ya misitu. Na wakati madhabahu ya misitu ambayo ilikuwa inatawala maeneo ya Ukambani ama Eastern, jamani, ilienda ikididimia. As you speak, madhabahu ya Ukambani ya misitu ama madhabahu hiyo matembo, siku hizi hata haishughulikiwi. Sasa imeenda ikididimia, imebakia wapi?
Pale ya madhabahu yako na inatunzwa na inafanya kazi. Na maeneo Mwingi na parts za Kitui. Kitui si yote. Kuna Kitui ambayo imeacha madhabahu yani Mungu imeachiliwa, haishughulikiwi. Na vile haishughulikiwi, je, nyinyi mkikaa mkiona kama haishughuliki nyamaza, haiwezi nyamaza. Jamani, Ukambani hakunanga ndoa for free. Hakuna ndoa ya Ukambani, mupende msipende, na sio kupenda kwetu na sio kupenda kwa mama zetu wala manyanya zetu. Vile munaendelea kuneglect hii madhabahu, haishughulikiwi, mumeinua gani ambayo iko na nguvu za kutawala huko? Ni gani imeinuliwa? Na kama hakuna ile imeinuliwa ambayo inapiga ile madhabahu, mjue hata kama hamshughuliki ipo, na huwa inadai tu na huwa inakula. Wakati ambapo inaitisha damu, ilikuwa imezoeshwa kupewa damu kila wakati fulani. Ĩvinda ya mbua, wakati tunaenda wakati wa mvua, si walikuwa wanaenda mathemboni? Wanaenda wanatoa mbuzi na wanachoma kondoo na wanachinja, damu inamwagika. Na ni wazee walikuwa wanaenda pale, na wakati wanamwaga ile damu walikuwa wananena. Alafu kidogo unasikia moshi, tulikuwa tunaona, tunaambiwa moshi uende juu. Mkiona moshi umeenda juu vizuri, mjue kutanyesha, mvua itakuwa na mavuno mvua inayokuja. Na inakuwa hivyo. Kwa nini? Wakati wanachinja, wanamwaga ile damu pale na wanachoma ile nyama pale, wanafanya maagano na yale maroho ya yale madhabahu. Wanafanya maagano, ni hivi, tufanyie hivi, tunaomba hii, tunatamani tufanyie hivi, uzao wetu ukue hivi, vizazi vyetu vikue hivi, mvua inayokuja iwe na mavuno ya hii na hii. Na inakuwa, sababu wamenena, wamesacrifice, wametoa dhabihu, wamemwaga damu na wametoshelesha yale maroho ya madhabahu, yale madhabahu imetosheka. Ilipoitisha mwezi fulani, wakati fulani, ilipewa. Amen. Kama ilipewa, inapeana ile kitu mliwaitisha. Na unaona mvua inakuja na kunanyesha na watu wanavuna. Si ndio? Mshasikia kitu fulani Ukambani ya kwamba ati ukipiga mtu saa ile mnaendelea kulima na ile plow, saa ile mnalima ng'ombe zinaenda, upige mtu kwa shamba, ulikuwa unatoa mbuzi, wazee wanaenda kukula. Mlisikia kitu kama hiyo? Ama usipofanya hivyo mvua inapotea. Iko Ukambani na inafanya hata leo hii. Hata leo hii. Hakuna madhabahu ishainuliwa Ukambani ambayo inainua, iko juu, ikamalizana na yale madhabahu yako na inatimia. Yako tu, si kwamba ati hazishughulikiwi, ati hazipo. Yale maroho yako, yale madhabahu yako tu iliinuliwa, haijawahi zimwa. Yapo na yako hapa na inafanya kazi hivyo. Okay. Jamani, niulize tu swali nzuri tu rahisi basi. Okay. Mimi hiyo nilisikia kitambo sana tukiwa nyumbani. Unaona wakati mahindi ziko hivi, unaingizanga ng'ombe, zinapita. Ati uchape mtu kwa shamba, si mtu tu. Sana sana mme achape mke kwa shamba, umpige tu. Saa hiyo hiyo, hiyo ng'ombe inafaa isimamishwe, ziende nyumbani, hakuna kulima tena. Enda tafuta mbuzi, patikia wazee wa hapo, waende wachinje kwa hiyo mathembo, kwa hiyo madhabahu, na iombe msamaha, uombe msamaha. Kwa hiyo damu ya ile mbuzi ikimwagwa, watakunenea kwa yale madhabahu yao, na msamaha utakuwa kwako, alafu mvua itaendelea. Usipofanya hivyo, mvua inakatika ghafla. Hivyo, hakutanyesha na hakuna mavuno itakuwa hiyo area. Hiyo iko Ukambani, kama nyinyi hamjui. Nyinyi, mimi najua hiyo iko, nimegrow nikijua hiyo iko. Iko. Kwa hivyo, madhabahu unena na madhabahu iko na masharti yake. Wakati ambapo yale madhabahu ya misitu, wakati ambao walikuwa wanaenda kumwaga ile damu, wakati wanaenda kusacrifice damu mbuzi, na wananena, jamani, hii ndio masharti yake, iko na masharti yake pia. Na mjue tukiwapatia mvua itanyesha, ndio itakuja, mtavuna. Lakini si mnajua ukipiga, mwanaume ukipiga bibi yako mkiendelea kulima, mahindi ikiwa kiasi fulani. Unasikia? Iko na masharti yake tu. Unaona kitu hakina masharti. Ikiwa kiwango hiki, upige mke wako kwa shamba, mvua inaenda yote. Haya madhabahu inaondoa hiyo mvua. Mpaka wewe toka. Na ilikuwa ni wameshajua, ni kitu ambacho wamelelewa nacho, wanajua. Hiyo ikifanyika, peleka mbuzi haraka haraka.
Kusanya wazee, peleka mbuzi na pombe ya kienyeji kwa ile madhabahu, wamwage, wachinje ule mbuzi, wamwange ile damu, wa peace zile miungu wazitulize, alafu uombewe msamaha, alafu kutoka hapo mvua itanyesha, mavuno itakuwa tu. Usipofanya vile, ndio unaona mvua itaenda, hakutakuwa na mavuno na mvua itapotea. Kwa mtu mmoja tu ataweza maeneo kubwa ikose chakula, ikose mvua na chakula kabisa, totally. Ukambani. Je, madhabahu ya Ukambani umesema ifanye kazi, inafanya vipi saizi? Madhabahu ya Ukambani ya misitu ipo, haijawahi malizwa na madhabahu mazuri makubwa ya Mungu, haijawahi inuliwa. Na madhabahu ya Ukambani haishughulikiwi vile ilikuwa inashughulikiwa na kitambo na wazee wa kitambo, imewachiliwa. Watu wameingia kwa makanisa, amen? Na wameingia kwa makanisa yenye ina nguvu za Mungu zinawalinda. Kwa hivyo wako kwa makanisa na madhabahu yale inapiga tu, wanapigwa huko makanisani vile vile tu, amen. Kwa sababu hakuna vile utaingia kanisani useme ya kwamba mimi nimekataa mila za kwetu, na pahali ambapo umekimbia kuingia, hapana nguvu za Mungu za kukufunika, itakukujia huko huko vile vile tu. Hata kama uko kanisa gani, hata kama wewe ni pasta na yale madhabahu inakujua, itakukujia hapo ukiwa pasta tu hivyo hivyo. Haijui pasta ni nini. Madhabahu huwa nasema hivi jamani, madhabahu ikiwa imeonyeshwa wewe, sikia, kitambo watu wa kitambo, wazee wa kitambo walikuwa wakati ambapo wanaenda kwa madhabahu walikuwa wana introduce mtoto, either introduce inaweza ule mzee babako, tuseme kwa mfano babako alikuwa ni mtu wa yale madhabahu, alikuwa kwa yale madhabahu mzee, namaanisha wale wana wazee, si ndio? Tuseme kwa mfano alikuwa pale na madhabahu yale inamjua yeye, na wakati ambapo mzee anaendanga kwa madhabahu anakuanga na mtu anachoose kwa familia yake, either mtoto wake ama mjukuu wake, ambaye unasikianga ya kwamba anambebea, ati enda ukambete ula, enda ulete ile fimbo yangu, nibebee fimbo yangu, nibebee ile kibuyu yangu ya pombe ya kienyeji, nibebee ile, huyo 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 mtu. Wakati ule mzee ako pale kwa yale madhabahu, huwa inamtamka ule mzee utamka, wakati ambapo anaweza akasema, wakati sita kwako fulani ndiye atashughulikia, fulani ndiye ata, na wewe ni mtoto, na wewe ulikuwa ni mtoto huu mzee, na huu mzee tuseme amekuja amefika pahali mzee amekufa, anaweza akakufa popote, kwa ugonjwa, kwa chochote kile, akufe. Unajua nini? Yale madhabahu yalijulishwa wewe katika familia nzima, hata kama wewe ni ule mtoto mdogo ama wewe ni mjukuu kwa hii familia, inajua huyo mjukuu tu, haijui kijana, haijui, inajua ule mjukuu ndiye anafaa ipelekee damu, aikuwa anaisacrifice. Wakati yale maroho inataka sasa damu kwa ile familia, vile mzee alikuwa amezoesha kuipatia damu ama kuitolea sacrifice, na yule mjukuu ajailetea, je, itaitisha nani? Na ilionyeshwa yule mjukuu ama yule kijana ama yule mtoto, huenda ni mtoto wake ama ilikuwa ni mjukuu wake, huyo ilionyeshwa huyo. Tuseme yeye alifika mahali baba alishakufa, na yeye amekuja Nairobi, amekuja amepatana na mke mzuri, ameoa harusi, ameingia kanisani, amekuwa pasta. Hata si lazima akuwe pasta, lakini ameingia katika kanisa, si ndio? Na ametenga, amewachana na ile vitu. Kumbuka, kuwachana nazo, kutoenda huko, kutoshughulika, inakujua yale madhabahu inakujua wewe tu. Umefika hapa unaomba, sikudanganyi. Wakati ule mzee alishakufa, yale madhabahu inakujua wewe, haijui mtu mwingine. Kwa vile inakujua, wakati itadai damu ama ifike wakati wake na season yake, inakuanga na wakati wake wa kukunywa damu yake, inakuanga na wakati wake wa sacrifice. Ilikuwa imezoeshwa, na hapa wakati wake umefika wa kutolewa sacrifice, na wewe umeingia kanisani huku, na wewe ndio inakujua nini itafanyika kwako. Wewe utaanza kuota ndoto, utaanza kuota ndoto, kwa sababu isipopewa inakumbusha yule baba. Baba ni maiti huko, ni mtu ameshakufa. Kwani nani anabado? Wanajua ule, wanajua ule, ishaonyeshwa. Utaota ndoto, utaota na ule babako atakuja kuambia, kwa nini ufanye hivi, unafaa ufanye hivi, na pote kwa ndoto tu utasema, niliona mzee alinionyesha.
Ule mzee alikuja kweli, ukose kuipatia, utaota tena na utafika kiwango na wewe unasema utaota na utakimbia kwa pasta wako, mwambie pasta, niombee ile ndoto naota mimi. Atafunga, atakuombea, lakini ana nguvu za Mungu, hawezi akakutenganisha na hiyo ya mauti, hawezi, ndio ana nguvu za Mungu. Atakuombea, atakwambia tufunge tuombe, mtafunga hata mfunge miezi 5, hakuna kitu, utazidi kuota. Kwani ana nguvu za kunena na wale, za kunena na hiyo roho ya mauti kule na kuacha. Amen. Kwa hivyo utaendelea kuota, utaota mara ya kwanza ukose, ukimbie uombewe, hujatimiza. Utaota tena, atakuja tena, na mara ingine atakuja na atakwambia kuja, njoo huku. Amekuita kwa mauti, ni mauti. Hivyo kukwambia njoo huku sikudanganya, amekuita huku uwajoin huko, sababu anasumbuliwa na ule ufalme. Alifanya maagano, alikuintroduce wewe au patiani. Nini itafanyika? Ni wewe utaanza kuota ndoto, utapigwa na roho ya mauti, ugonjwa utakupiga pa, ama ajali ama kitu. Si ulishaitwa huko, utajikuta huko makaburini huko kwenye uliitwa, alafu ile roho itainuka sasa kwa kishindo, sababu hapa haijawahi pewa, inafaa ipewe, na wewe ndio ulikujua na umekataa kuipatia. Itaanza kukoroga familia sasa, itainuka tu, alafu itaanza kupiga familia, rogo inakuwa rogo. Amen. Inaanza kupiga watoto, familia inaanza na mandugu, watoto kukorogeka, yani shida inaingia tu kwa familia tu, hamuelewi ni nini inaendelea kwa hii familia. Ile roho, ule ufalme haujawahi pata wa kuvunja mwenye nguvu za Mungu. Kama si hivyo, upewe vile ulikuwa umezoea kupewa, utabaki umetulia tu. Amen. Hivyo ndivyo madhabahu hufanya kazi. Isipopewa itainuka na itakuwa na hasira, because ilishazoea kupewa. Na maangano ni kwamba mpaka ipewe, si ilikuwa inapeana, ile ilikuwa inawapea mababu, inafaa nayo ipewe, iliitisha. Sasa wakati inaitisha na ipewi, inakuwa rock, inakasirika na inapiga. Amen. Ndio unaona watu wanateseka kwa vitu ambavyo hawajui na hawakuhusika. Na kusema kweli haukuhusika, hatukujua, hatukuhusika. Yaani utapata mtu na nguvu. Amen. Madhabahu humalizwa na madhabahu yenye nguvu za Mungu. Na kama sio madhabahu yenye nguvu za Mungu, itabakianga tumeita pastor amekuja ameomba na ameenda, na bado shida inarudi, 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 inarudi. Kwa nini? Mpaka ipate mtu ambaye ako juu ya hiyo maroho na haya madhabahu, atanena tu jambo moja peke yake na itanyamaza milele. Kwa nini? Ni kuvunja, ni ufalme dhidi ya ufalme, ni ufalme wa Mungu na ufalme wa nguvu za shetani ama nguvu za giza, ambao ndio huo umezaa, uko na haya hizi laini zote, hizi barabara zote, uchawi, urogi, maroho za baharini, majini. Huo ni ufalme wa nguvu za giza, na ufalme wa Mungu ni mmoja. Upate tu mmoja ambaye anaweza kupiga, ako juu ya huu ufalme mara moja tu, na imeisha hivyo milele, kwa sababu ako na nguvu zaidi ya huu ufalme. Lakini ukipata wale wengine ambao wako na nguvu, lakini ufalme huu umewashinda, mkuu wao wako juu yake, itakuwa ni kazi ya bure. Utakuwa unabakianga unaombe wangu tu, unaombe wangu tu, unaombe wangu tu, na uponi, na hiyo shida haiwezi isha. Amen. Si wewe, si yeye mbaya. Ufalme ambao anautumikia huyo mtu ako chini, ufalme wa shetani uko juu yake. Sababu shetani is the owner, yeye ndio king wa huo ufalme mchafu, wa ufalme wa nguvu za giza, ni yeye. Mpaka upate yule ambaye ako ufalme wake ako na katika ufalme uko juu ya ufalme wa giza, apige ule ufalme wa nguvu za giza, shetani mwenyewe, then hii madhabahu yote iteremke, sababu inaendanga iki na viwango hivi. Ukipiga huyu, ukipiga mchawi hapa, jamani, vile mimi husema, ukituma nguvu kwa mchawi, na je, madhabahu yake umempiga kama tuseme na sema tuseme ni huyu mtoto wangu hapa kwa mfano, si wewe, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, tuseme ni huyu mtoto wangu, unasema ya kwamba nakupiga kwa jina la Yesu, Hii ni mwili, ni roho iliyo ndani yake. Unaipiga hii roho. Na je, aliitoa wapi? Alikoitoa huko kuna nguvu. So ukipiga hii utamalizana na yeye, utamalizana, haujaguza chochote, umefanya kazi ya bure. Ukipiga hii unamaliza, unaona huyu hapa ni kama unaona umemalizana na huyu. Hujamalizana na huyu. Kunapo pahali anatoa hizo nguvu, na hapo pahali zinampatia hizo nguvu, kuna pengine na pengine na pengine. Sasa wewe unapiga mkuu, wakati napiga mkuu kule, ufalme wake wote una anakuwa huyu hapa. Amen. Hivyo ndio vile hivyo, kwa sababu kama hujapiga mkuu unafanya kazi ya bure. Utapiga huyu hapa na si kuna mwingine juu yake atampatia tena tu, na kuna mwingine huyu atapea huyu, huyu atapea huyu. So ni mkuu wake apigwe, alafu katike katike wote mpaka chini, alafu yote itakuwa sawa na atakuwa huru. Hivyo ndivyo madhabahu hufanya kazi. Amen. Kwa hivyo wewe uliota kweli na mfu, na mfu alitumwa na manyanya huko na akaitwa tena, vile ulimchapa aliitwa na wako huko tena, aliitwa huko na akarudi. Je, wanapanga nini? Walikuwa wanataka nini kwanza? Kitu cha kwanza walikuwa na ujumbe, walikuwa wanataka, wanadai kitu kwa familia, walikuwa wanadai kitu kwa familia, wafanyiwe wao, wakue. Hiyo ni ile Kikamba wanaita meti wenzele meti we kindu manene namo waongeleshwe. Amen. Ilikuwa wanataka waongeleshwe, kuna kitu wanataka kusema, wanataka kupitisha na hawajakuwa wakisikizwa, hawasikilizwi. Nyinyi wote mmegeuza masikio yenu, tunasikiza kanisa na maombi, na vile wako kwa kanisa na maombi, na hakuna mtu anashughulika na hiyo mila na kushughulikia waliokufa ambao walikuwa wananena na wao tangia kitambo, hawapo tena. Imekuwa wanatafuta watapitia wapi wapitishe ujumbe wao. Sasa wewe ndio ulikuwa unaona ako roho, ulikuwa unaona alikuwa anakasirika, anasumbua. Unasema uliona kama alikuwa anasumbua watu. Ni msumbufu, ni roho na ni roho sumbufu, na inasumbuka ndio injakuwa ikitimiziwa. Amen. Ndio inasumbuka, ndio uliona inasumbua, roho inasumbua, ndio isikilizwe. Inasumbua, ina react kwa kusumbua, ndio ipewe attention. Umenielewa? Lakini hapa pale ipewe attention, ulichukua kiboko ukaunda hii roho vizuri, ukachapa hii roho vizuri, na vile unaichapa akaitwa huko. Wewe sasa hapo hujui vile kulienda. Wakati ulikuwa unamchapa aliitwa mara moja.
Oh,
Kuna nyanya fulani alifanya hivyo.
okay.
Shosho. Kashosho kadogo tu. Kashosho maisha, kashosho kafupi. Kalikuwa kashosho sana. Kalikufa kitambo sana. Kako huko. Kako huko kashosho. Kashosho kabisa. Kashosho kanyanya. Sijui kwenu nani alizeeka sana. Yuko mama alizeeka sana na alikufa. Huyo mama alimuita, alifanya mara moja tu. Alimuita mara, alifanya hivi. Na kijana akakupotelelea. Wewe ulikuwa unachapa. Akakupotelelea. Wewe nikikuuliza hapo iliendaje? Hujui vile alikutoka kwa mkono wako akaenda. Na ulikuwa unashika.
Eh, mi sijui vile.
Jamani, ulikuwa utatandika lakini alikutoka kwa mkono hujui vile alienda. Aliitwa na akaenda. Alifanya hivi mara mbili tu. Na ile roho ikarudi. Ikarudi huko, akarudi huko. Yuko huko. Okay, wanapanga nini? Sababu kwani ukimchapa inaitwa huko, si lazima kuna sababu.
Mm.
Na si kuna sababu.
Eh, kuna sababu.
Kuna sababu. Kwa hivyo makupangwa ni kwamba wanajiandaa vile watakukujia. Si wewe tu. Usiogope ndugu yangu. Ameogopa, anajaribu kujiuliza sasa mimi nikujiwe tena? Watakukujia. Ilikuwa hivyo ndio walisema jamani. Itukizie, sikia sasa ndio niwaambie kweli, hii sijui naenda wapi mimi, sijui ni nini nafanya, naenda elekea wapi. Shosho anaongea na ni mfu. Okay. Shosho anasema nini? Mpaka mavange undu mailite kuaniwa mavata mo. Umeelewa? Yes. Wanafaa watimiziwe mahitaji yao. So mpaka wapange vile wanafaa kutimiziwa mahitaji yao.
Sema ni kitu alianzisha kitambo, imekuwa ni kitu imekuwa ilianza kitambo, si kitu inaanza sasa, si kitu inaanza sasa. Huenda kwako ilikutokea mara ya kwanza. Anasema hivi, hey, hii Yesu inaelekea wapi? Masikio hii ni ya nini? Yesu niko huko kwa makaburi huko, nasikia sauti zao. Okay, anasema hivi, si kitu ambacho kinaanza sasa hivi, ni kindu chambiyete, ni kitu ilianza kitambo sana. Wanaitwa twaketheiwe Shosho anaweza aliipata. Kwa hivyo aliipata, anasema pia aliipata na ni kitu kithio cha Mukamba. Unasikia vile shosho wako ananiambia kithio cha Mukamba, wakitaka watimiziwe, walipata wao pia, wao walikuwa wanafanya, wao walikuwa wanatimiziana. Sikia, ithie twetagua na tukanengane, twetasya na tukanengane, twetagua na tukanengane, sawa. Kwa hivyo wacha turekodi tu, tutatoa, tunaweza edit, si ndio? Editable, editable. Twetagua na tukanengane ni kithio cha Mukamba. Ndio nilikuwa nakwambia, nilianza tangu kitambo, hata nilisema hata kwetu nilikuwa naisikia, naiona na naisikia, mimi nishaona ikifanyika kwetu. So ni kitu kiko Ukambani. Hiyo ndio ya kwa peace miungu maroho ambayo ilikufa na ikiapisiwa kuna tulia, inatulianga, inasikianga, inatulia, hiyo inaongea. Nyanya hapa anaongea na mimi na anasema kwamba ni kithio cha Mukamba, so imekuwako, inakuanga, inafanyikanga. Kwa wale ambao wameingia kwa Kikristo wametenga ile, sio kwamba haipo, ipo na inafanya kazi, iko na inafanya kazi tu na inaitisha. Sasa wakati ambapo imeinuka ikakuwa imeitisha, okay, patwike ndewani malindilwe matu onthe mayĩw'a nthĩ na ona mai metho. Ananiambia hivyo, ona mai metho sawa. Ula utonya kuona tutindia kutuma nako, tutindia kutuma nako. Kimwana kiu kyetawa
Kyalo.
Kyalo. Kimwana kiu chaina was identified kwa hii familia yako kiaje? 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 Dadako alimzaa kama ako kwao, kwake, kwa bwanake, Kwa bwanake, lakini alikuwa na identification kwa hii boma yenu hapa.
Eh, kwa bwanake.
Hapa ndio sababu anapata ujumbe wa hii familia. Ndio hii ujumbe mtoto ako na alikuwa ameleta hii roho, huyu mtu uliomwona ni ya hii familia yenu, si ya huko kwa baba yake, ni ya huko. Alikuwa identified aje? Jina. Wakati ninawaambia kwamba jamani, mwache kuita watu majina ya ukoo, iko na sababu sana. Majina ya ukoo, unaita baba yako mtoto wako babu, kwani babu alikuwa na nini? Sababu atakuwa hivyo hivyo. Majina ya ukoo iko na maana yake. Nitakuja kwa majina, wacha nisiingie kwa majina zaidi. Sikia, huyu kijana alikuwa na identification ya hii boma, amekuwa linked na hii boma.
Kwa nini? Yeye amebeba ujumbe alete kwa hii boma, hii boma ya kwenu. Juu huyu nyanya ni wa baba yako, ni ya kwenu. Huyu nyanya ni wa ukoo wa kwenu wa baba. Huyu nyanya naongea naye ni line ya babako, ni line ya hii familia yenu, unaelewa? Meaning ule mtoto ambaye alikuwa na ujumbe ako na link na hii boma. Amelinkiwaje? Isitwa. Isitwa huenda aliitwa Chalo na babu yake si Chalo ama nyanya ama babu huko hakuna Chalo, labda aliitwa jina ya kwa kina kwao, lakini kuna linkage. Niko na ndugu yangu anaitwa, namwitanga Mbonge. Mbonge alizaliwa na akaitwa Sila. Sila. Mamangu wakati alikuwa ameokoka ile mbaya, ile ile kabisa, amekataa kuitana majina ya boma, akamuita Sila. Sila ni jina tu. Wakati alimuita Sila akizaliwa, mimi nakumbuka walizaliwa kama mimi nilikuwa kakubwa, nilikuwa nijielewa. Alingojeka ule mtoto, akangojeka, alimsumbua, hakuna mahali hakuenda naye, hakuna mahali hakulazwa na yeye. Ati baadaye inasemekana esumbwa ni isitwa maka mwana kana kauketwe Mbonge. Mbonge ni umae wa ethea, babu ya babangu. Na sasa hapa haitwi tu pombe ikue, maziwa ikue, wazee wakue. Wakaletwa kutoka Muthetheni huko, wakakuja kukakuwa na pombe, kukakuwa na kitu kama kasherehe like, wakamwanga ile pombe ya kienyeji na ile maziwa, na wakanena na ule mtoto akiwa pale, akiwa amelazwa hapo, wazee wamekaa hivi, mtoto anawekwa hapo katikati. Na alipoitwa tu hiyo jina Mbonge, ule mtoto alipona, hajawahi ngojeka tena. Kwani ni nini hiyo? Nikwambia, kwani hakuna kitu ndani ya jina? Kuna kitu iko na roho. Jina iko na roho. Amen. Jina huwa na roho. Ule babu alikufa, hata babangu alikuwa anasema kwamba hajawahi muona, hakumpata yeye. Mzee alikufa miaka ya kitambo hiyo, na hapa anatajwa tu hiyo jina yake akitajwa tu ati inapona. Kwani si ni roho tu, si ndio? So roho ya ule mzee ilikuwa inadai aitwe hii boma ikuwe na hiyo jina, azaliwe tena akue. Na alipoitwa ule mtoto akapona na ukatulia. Kuna kitu kuhusu jina. Ule mtoto ambao ulimuona ako na link na iboma, aliitwa jina ya iboma haswa. Wenda akuitwa amukumuita aliandikwi ama akuitwa ajulikani hiyo, lakini manyanya wale na mababu wale waliokufa kitambo walimuita jina ya iboma ya kwenu. Unanielewa? Lakini unanielewa? Hivyo ndio sababu anabeba ujumbe wa hii familia, anauleta. Sawa. Sasa hapo tutafanyaje? Sababu ulichapa mtu, ulimtandika roho, ulichapa mtu alikufa, ulimchapa mtu alikufa na alishakauka mifupa, na ulichapa yeye, alichapa yeye. Sasa nyanya yangu hapa anasema nini? Nyanya, nyanya, niambia wewe uli to mzee uli to mzee uli ningukulia sasa ndo ngulia hata mama ngai wa tena ndanena na ndo na kwenye ngai. Sasa niko wapi mimi? Mimi niko wapi? Nyinyi mnanipelekanga ku inaenda wapi kitu? Wrong. Okay, nyanyangu ananiuliza kana ni undu matethia. Undu matethia. Undu matethia. Nguli. Iyo unje ba. Wizi mbonela kuya mbia ukote wi munene muno. Eju. Ukote wi munene muno. Kamwaitu. Embonela yulu pyu nivikite yulu. Yulu tiba. Yulu pyu ngimite kuya yulu pyu. Nikwaza. Alafu enzizi wimbia kote wi munene muno.
Matethya. Mwende to matethya. So, unene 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 ve juu nicho. Nuna lazima ilo imbe. Nyeko naona mundu wĩana ta kwĩ mundu. Ana engwata ngu. Wewe mundu nyeko naona mundu yano. Jameni, jameni, mnanipelekanga wapi huku nyinyi watu? Mnanipelekanga wapi huku? Mimi niko wapi? Okay. Niko huko. Kama hivi kangule wewe mundu. Embika ikangumbwa. Mundu yana. Mundu yana ta. Ese vai mundu yana ta kwa. Ese vai mundu yana. Mundu no wele mwaitu ivanga. Vai mundu yana. Vai mundu yana. Ni Yesu ndio mkubwa. Amen.
Amen.
Yesu ndiye anatoshana hivi ndio. Hajaionekana kama yeye na hakuna. Hakuna aliye mkuu kama Kristo. Amen.
Amen.
Kwa mwaitũ kwa tewe na story nũndũ yengonyene. Yaani wĩ kuũ yetu ni nakwa nĩ va. Mwĩtũ na story ese mbie. Yaani wĩ kuũ yetu ni nakwa nĩ va. Nĩsĩ yu ushaona ti ndovu na nduthi. Ndovu na nduthi. Yaani mũndũ, yaani kĩongo kĩ ĩũlũ matunĩ. Na mwaitũ yaani akwa, nũkwona? Yaani wĩ kuũ yetu ni nakwa nĩ va. Aisyoka aisisya vala ũĩ. Ako hivi, uze, vaa ũĩ va, yaani, avikĩte kuchongo kĩko. Yaani, sababu ni roho, ni ndogo. Mauti ni ndogo hivyo. Mauti na mauti ina, iko tu hapo. Vi vaa nakwa nĩ vau, kumbe yake, ni ukweli, hivyo ndio vile. In real, ni yene nĩ vau nake. Na uni smell nĩ va elo kumbia wewe mundu. Wewe mundu. Ako hivyo. Ako hivyo. So, ni roho iliyo ndani yangu inatoshana hivyo, iliyo ndani yake inatoshana hivyo. Amen. So, eze wetikila. Netikile ndi matethye nũndũ no ũndũ matethye. Eze nũndũ ve ũndũ matethye. Ve ũndũ matethye nĩnetikila. Ũsu esisye, esisye. Asya vala ũngamĩte, ũndũ wĩana. Na akasisya. Akokĩlya moko akasisya, ũyũ akokĩlya akang'elela ailye. Anatafuta huu mtu mwisho ni wapi? Uko mwisho yake haoni mwisho. Hivyo ndivyo Yesu ni mkubwa jamani, watu wa Mungu. Amen. Ndivyo Yesu alivyo hivyo, hana mwisho, ni mkubwa hivyo. Amen. Mungu ni mkubwa hivyo. Kwa hivyo, Embiani matethye. Matethye ndi. Na madhabahu imemtoa. Imemalizana naye. Amepotelea kwa madhabahu. Madhabahu imemmeza hiyo. Hiyo mauti imeisha hivyo.
Amen.
Amemezwa na amepotelea kwa madhabahu. Madhabahu imemuondoa. Ni kwa sababu ni roho ya mauti. Hivyo ndio vile madhabahu ya Mungu inamalizana na hiyo roho ya mauti. Ameenda hivi kama wish na akaishia hapa. Jamani, mwikoke mwikakine vamu muteleme ni kina chao. Mwingine mnaweza kuja hapa mseme, "Asita kanyanga hapo kwa mundu wa tene." Hapo si hivyo, ni nguvu za madhabahu, amen. Nguvu za madhabahu zinatoshana hivyo tu, amen. Yesu ni mzuri. Uishi milele, amen.
Amen.
Uishi na muishi kwenu na familia nzima milele kwa jina la Yesu. Kivuli cha Mungu kiko juu yenu. Amen.
Amen.
Amen. Mauti inatii Yesu. Imepotelea tu peke yake imeenda. Sasa sina chochote. Uishi, baba. Amen.
Amen.
Usiwote tena mauti. Na roho, na waliokufa waishi na wao. Amen. Na wewe uishi. Amen. Situfikie hapo jamani, kwa sababu ya masaa. Ama kuna kitu kingine?
Kuna kitu kingine tulikuwa tushushe nani? Tuko saa ngapi?